Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10, na ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa katika eneo lipi, ukiwa katika taifa letu la Kenya, nifahamishe unatazama kutoka kaunti ipi kwa kuniandikia katika sehemu ya maoni, na wale ambao wanatufuatilia kutoka mataifa mengine pia tunashukuru. Tufahamishe unatutazama kutoka taifa lipi ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani katika ulimwengu huu. Without wasting your time, back to our analysis. Chama cha aliyekuwa rais wa nne Uhuru Kenyatta, Jubilee, na Uhuru mwenyewe waliweza kupendekeza kwamba katika uchaguzi ujao mwaka 2027 chama cha Jubilee wanaenda kumuunga mkono kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ikiwa atawania kiti cha urais katika uchaguzi ujao, ikiwa Raila Odinga ataachana na rais wa sasa William Ruto. Lakini haya sasa yamegeuka. Uhuru Kenyatta amegeukiwa na kutangaziwa kwamba hawataki. Naomba niweke sauti ya waziri wa rais William Ruto ambaye ni mwana ODM, ni waziri katika wizara ya kawi humu nchini, Opiyo Wandayi, vile amesema kwenda hatutaki, watu ni wengi ambao wanawania kiti cha urais, sio kwamba mnaona Raila Odinga. Tumsikize.
Wazungu walisema ya kwamba you can fool some people sometimes, but you cannot fool all people all the times. Hiyo ni porojo. Hiyo porojo ya wakina Murathe tusahau, sawa sawa, hazina maana na zitasaidia mtu. Mambo ya Jubilee inayoongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mimi nataka kuambia hao marafiki zangu waachane na baba Raila Odinga. Sawa sawa. Raila Odinga mwenyewe ameamua na amesema wazi ya kwamba atafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais Ruto mpaka dakika ya mwisho. Na wakitafuta mtu ambaye atagombea kiti cha urais, kuna watu wengi ambao wamejitokeza wanataka hicho kiti. Wachane na Raila, si ndio? Wachane na Raila aendelee na shughuli zake za kusaidia rais kuendesha nchi ili nchi iwe na maendeleo na utulivu na amani.
Sauti hiyo ni ya Opiyo Wandayi ambaye ni waziri. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, njoo pasipokuwa na uoga na subscribe if you have not subscribed katika channel yetu Omokenya TV, na kuomba tu ukaweze kubonyeza kitufe cha kusubscribe hapo chini ili kuwa subscribed. Karibu ili tuzame kwa undani. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Opiyo Wandayi's sentiments politically. Matamshi ya waziri huyu wa Rais William Ruto ambaye ni mwana ODM, the so-called expert, yanamaanisha nini? Number one, political enmity against former President Uhuru Kenyatta. Raila Odinga alikuwa anapeperusha bendera katika muungano wa Azimio katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022 na Uhuru Kenyatta alikuwa serikalini. Wakati huo hakusaidia Raila Odinga kushinda kiti cha urais katika uchaguzi uliopita. Sasa huenda wako na uadui wa kisiasa kwa sababu hawakutumia mbinu zile ambazo walikuwa nazo wakiwa serikalini kumsaidia Raila Odinga kuchaguliwa. Ndio maana wanatangaza hatutaki, watu ni wengi ambao wanawania kiti cha urais, enda muwasupport, aachana na Raila Odinga kwa sababu yeye ameamua kufanya kazi na kushirikiana pamoja na rais wa sasa William Ruto, kwa sababu katika uchaguzi ujao mwaka 2027 hatuoni ikiwa mtafaulu kufanikisha shughuli ya kukalisha Raila Odinga katika ikulu ya Kenya kwa sababu mulishindwa wakati mulikuwa serikalini. Sasa itakuwa kivipi kufaulisha shughuli ya kumuunga mkono Raila Odinga katika uchaguzi ujao ikiwa mulishindwa 2022? Kwa hivyo wako na uadui wa kisiasa kwa sababu wale ambao walikuwa serikalini wakati huo walishindwa kufanikisha Raila Odinga kushinda katika kiti cha urais na akashindwa na rais wa sasa William Ruto. Ndio maana wamekatalia mbali, wamesema hatutaki uungwaji mkono wa Ichaweri, hatutaki. Kwa hivyo hii ni aibu kubwa katika chama cha Jubilee kwa sababu wamefutiliwa mbali, hatutaki muunge mkono Raila Odinga. Namba 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Political Conmanship. Raila Odinga kwa muda mrefu tunamjua, na wakati uko katika serikali kama sasa hivi, ndio Opiyo Wandayi ni waziri wa Rais William Ruto, licha ya kuwa mwana ODM. Wakati uko waziri, lazima uonyeshe vile unaunga mkono serikali ambayo unayoihudumia, kwa sababu Raila Odinga yeye mwenyewe ametulia, kumaanisha anazungumziwa kwa niaba. Kwa hivyo Opiyo Wandayi lazima, he must defend the current government that is serving as of now. Lakini ikifika ili kuonyesha picha kwa rais wa sasa William Ruto kwamba tuko pamoja, hatutaki mambo ya Uhuru Kenyatta. Lakini ikifika 2027, you never know. Politics is dynamic, it keeps on changing time to time. Na kuna mwanasiasa alisema ya kwamba msimwamini kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa sababu yeye anageuka, anabadilika 11th hour. Kwa hivyo mkimwamini sana mtazama.
So long as you don't see Sifuna with you, so long as you see Orengo is not with you, Raila speaks through others, but he behaves innocent. Don't be surprised. Musitegemee yeye. Na hii sifichi, our current president is confused. He doesn't know where to go, what to do. They are all expecting Raila to give a decision. Let me tell you, do not rely on Raila. He can change 11th hour na hamna mahali pa kwenda. Hiyo mnajidanganya hapa bure.
Kwa hivyo sasa hivi ODM haiwezi kuonyesha kwamba tuko na nia ya kuungwa mkono na Uhuru Kenyatta. Hatuwezi kuonyesha kile ambacho tunapanga kwa sababu Raila mwenyewe hivi majuzi, ni majuma mawili kama sio matatu yamepita, yeye mwenyewe aliweza kusema ya kwamba we never agreed to work together with the current president William Ruto beyond 2027. Tusikize.
We have said that we are in the broad-based government, but we have not said that we are going to stick work with UDA beyond 2027.
Kumaanisha hawataki kuonyesha kwamba watamruka rais wa sasa William Ruto na kuingia kuwania kiti cha urais. Na kile ambacho mimi mwenyewe nakielewa, hata wachanganuzi wengine wanaelewa kwamba Raila Odinga lazima awe kwa debe. Wait and see. Nimekuwa nikifanya uchanganuzi katika platform yetu ya Omokenya TV, na kwa sababu tangu 2007 Raila Odinga amekuwa akiwania kiti cha urais, lakini anapoteza na kuwa katika mrengo wa upinzani. Lakini kuna umuhimu wa kupoteza kura kwa sababu unakuwa kiongozi wa mrengo wa upinzani, kuna viti mbalimbali unakabidhiwa katika mabunge mawili, bunge la kitaifa na bunge lile la seneti, minority leader, deputy minority leader na viti vingine. Ndio maana Raila Odinga anaposhindwa yeye anasalimiana, akasalimiana na aliyekuwa rais mstaafu marehemu Daniel Toroitich arap Moi, baadaye akashirikiana handshake ikafanyika, tukawa na serikali ya mseto kati ya Raila Odinga na Mwai Kibaki. Baadaye tukawa na handshake between Uhuru Kenyatta and Raila Odinga. Baadaye baada ya kushindwa 2022 tukawa na the so-called broad-based government. Yaani hakuna serikali ambayo itafanya kazi katika taifa la Kenya pasipokuwa na handshake ya Raila Odinga, kwa sababu Raila Odinga amezoea katika siasa, hata akipoteza kuna yale mafanikio anapata katika chama cha ODM. Kuna viti mbalimbali wanakabidhiwa sasa hivi yu serikalini kupitia watu wake, the so-called experts. Joho aliyekuwa gavana katika kaunti ya Mombasa yuko serikalini. Opiyo Wandayi ako serikalini, ni wizara anashikilia ile kubwa ya Kawi. Wycliffe Oparanya ni mwana ODM yuko serikalini. John Mbadi ni mwana ODM, wala ambao ni wandani wa Raila Odinga wako katika serikali. Kwa hivyo Raila Odinga yeye haujumiki vile, lakini hata akipoteza kuna vile anafaidika. What do you think? Matamshi ya Opiyo Wandayi kufutilia mbali uungwaji mkono wa Uhuru Kenyatta kwa Raila Odinga yanamaanisha nini kulingana na wewe? Hayo ni maoni yangu. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, you'll be subscribed. Remember to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our supreme being who loves the heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now.